Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil.
Yes, tuko na mwanetu huyu hapa. Mara nyingi tumekuwa naye kwenye Banda Umiza tukipiga naye story, lakini leo akasema hapana, niache kule kukaa Banda Umiza nije kuangalia mechi. Na huyu bwana sio ni kuibia siri au ajitambulishe mwenyewe. Ni vizuri, sitaki kumaliza maneno, ajitambulishe mwenyewe. Mambo vipi?
Poa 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 poa.
Shwari kabisa.
Gudi kabisa.
Hii jezi ulovaa ya timu gani?
Hii jezi nilovaa ni ya Inter Milan, yani wanaojua.
Inter Milan. Sasa majina ni nani kwa faida ya mtazamaji?
Kwa majina naitwa Hussein Saidi Hussein aka Madevu wa Mikwambe pale wa Simba. Simba dam dam.
Mbona vipi tena, mbona jezi ya Dar es Salaam Young Africa?
Yaani niwaambie, yani hili swala linaitwa kwamba ulipo tupo. Yani msafara wa mamba kenge wako. Sasa wao ni kenge, sisi mamba. Sijui unanielewa? Sasa ukitaka kumjua jirani yako vizuri, adui yako, inabidi umjue kiundani. Kwa aka kamtego wale walisi sisi hatutofanyaje? Hatutovaa. Sasa hichi kitu kidogo. Yaani wangesema kwamba kuingia unywe sumu, sisi tungekunywa. Si jezi. Mimi nakwambia hivi, walipo tupo. Tunataka tuwajue kiundani zaidi.
Jezi umetoa wapi?
Hai jezi bwana, katika pita pita zangu nimekuta mtu katupa pale. Mimi kapitiliza. Kupitiliza nikamwambia oh, paka kwa kuna GSM huku. Nikasema sio shida. Kumbe GSM, acha nembo nifanyaje? Ning'oe. Kung'oa nataka maneno matatu. Moja nalo sijui liko wapi ila hapa. Umeona? Nikasema haina shida. Nikarudia, mimi nikavaa bomu. Nimevaa bomu kwa ajili ya wana Simba. Nimevaa bomu kwa ajili ya wana Simba kwamba tukajue kinachofanyika mle ndani ni nini. Kwa sababu anasema ukitaka kumuona mchawi, umeona, ukitaka kumkomesha mchawi, mpe mwana akufanyaje? Akulelee. Sasa sisi tumewapa mtoto atufanyaje? Atulelee. Walipo tupo.
Sasa wewe umekubali leo kulipiwa siti ya bure na GSM. Yaani hilo halina pingamizi. Bosi amekulipia siti. Ukatazame, ukalitazame chama.
Hii ni sehemu ya swadaka. Ukienda katika kulipiwa, mimi nitakushangaa. Hii ni sehemu ya swadaka. Yule si mwanadamu. Katoa swadaka kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Ila hii ni swadaka katoa, Mungu amjalie.
Tazama kama.
Kwa swadaka ikataliwi shehe.
Bosi yuko pale.
Shehe, swadaka ikataliwi. Hii swadaka. Hii swadaka shehe.
Sasa unaona leo mpira utakuwa aina gani huko?
Siku zote vya bure waga havina mashiko kabisa. Vitu vya bure havina mashiko. Mimi nachoangalia leo kutazamia hii game, wa nyumbani wa nyumbani tu. Kisoka hii game ni sare, ni sare, na hata kama akishinda vile vile bado haina nini? Haina mashiko. Lakini game ya leo kutoka moyoni nasema kabisa game isare. Na mtanitafuta. Sisemi sare ya bila bila au ya magoli, ila hii game ni sare. Na mimi naombea hii game kweli iwe sare.
Kikosi cha Dar es Salaam Young Africans leo unakiona cha aina gani na kinaingiaje hapa?
Kwanza kinaingia na pressure, pressure inatengenezwa na mashabiki namna wamevojaa na jinsi sisi tumechokifanya jana. Kwa sababu nyasi nyingi humo, nyasi nyingi jana zimeng'oka. Sawa? Nyasi nyingi jana zimeng'oka, uwanja wenyewe sio rafiki, uwanja ushaharibika. Uwanja umetumika sana jana, wanaume sana jana wamefanya kazi kubwa, uwanja nao nasikia sio rafiki mpaka sasa hivi. Wako wanaendelea kurudisha majani. Kwa cha kwanza ni hali ya uwanja sio mzuri huko ndani. Kwa hiyo si mwenyeji si mgeni ana advantage. Lakini pili, hali ya kikosi cha Yanga kuna watu kidogo wanajitahidi akiwemo Pacome pamoja na golikipa wao na Max Nzengeli, lakini watu watatu pasipo na kujitoa kitimu haiwezi kasaidia kitu. Lakini pia Medeama wanakuja hapa wakiwa nafasi ya ngapi? Ya tatu. Nao wanatafuta kufanyaje? Kuqualify.
Sijui unanielewa, hajaja hapa kizembe. Kwa sababu anakuja kucheza na mtu wa mwisho ambaye anaburuza mkia. Kwa lazima ajiamini, lazima ajiamini. Unacheza na mtu wa mwisho anayeburuza mkia. We Azam unaenda kucheza na Mashujaa, lazima uwe na nini? Na confidence. Mashujaa anaburuza mkia. Umeona? Wewe uko nafasi ya kwanza. Why ushindwe kujiamini?
Mechi kiisha vipi, unaivua hii au tunaondoka nayo?
Hii mechi kwanza hata kabla ya kuisha, mimi nikiingia huko ndani, hii jezi naenda kuwakabidhi wenye nayo, mimi navua ngozi.
Watakubeba, watakubeba humo.
Kama kutakuwa kuna utaratibu mwingine yatajulikana huko huko ndani. Yatajulikana huko huko ndani, lakini mimi nimevaa ngozi ya kondoo. Mimi ngozi ya kondoo, mimi siwezi kuvaa hii jezi. Shehe, unaona leo nimevyoharibika. Yani hata naona hivi nikienda hivi mke wangu sidhani kama atanipokea.
Mimi nakusubiria pale, nitakumulika mpaka wewe unapita. Kweli hii jezi nembo hakuna, M moja imetoka.
Shehe, mimi nitakutafuta.
Nione pale vipi tunapita.
Pale tutapita na tutatoka tukiwa tunatamba. Sisi tutatoka leo ndo leo, leo ndo leo, sijui kivumbi na jasho. Sasa kivumbi na jasho, humo ndani hakuna vumbi, tuko kwenye viti. Humo litatiririka jasho la uvivu. Shehe, litatoka jasho la uvivu kwa sababu kwa hili jua jasho kweli litatoka. Ila hilo vumbi humo ndani kutakuwa hakuna.
Nikushukuru sana.
Asante. Ngoja twende tukamjue mwana wa kondoo vizuri.
Mimi nakuangalia unavyoenda au bado muda?
Nashukuru. Shala, muda ndo tayari shehe, muda tayari.
Basi wewe nenda, mimi nakusubiria. Huyo anaenda zake. Huyo ameshindwa kuvaa tu jezi ya Simba, anaingia zake kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Tuone vipi mwanetu atapita au vipi, kwa sababu jezi yenyewe kidogo mushkeri, Waarabu wanasema mushkeri mushkeri. Huyo huyo jezi yuko wapi mwanetu? Huyo yule tayari ameshatembea mwanetu, amepita yule amefanikiwa, na kama kawaida anaenda zake ndani kuangalia chama linavyocheza. Ndani ana jezi ya Inter Milan, nje na jezi ya Dar es Salaam Young Africans. Kila la heri bwana.
Wewe kadi uingie, hiyo sio jezi yetu.
Anazama zake ndani kama vile ambavyo nimekwambia, leo ni kutamba tu hapa. Jezi ya GSM ndio kitu ambacho kinakupeleka ndani kwenda kuangalia mchezo. Na hali mpaka tunavyoiona ni kwamba kuna mashabiki wengi kwa design hii, basi watakuwa wanavamia, wanavaa jezi za timu nyingine ndani, lakini nje wanavaa jezi za GSM. Pengine wanakodi kwa marafiki zao au wengine pia wanazinunua hapa hapa kwa ajili tu kwenda kuangalia huu mchezo, kwa sababu ni fursa ambayo amepata kila Mtanzania kuweza kuingia. Hakuna mtu atashindwa kuvaa jezi ya Yanga hata ya misimu kadhaa iliyopita. Basi ndio hivyo, tunaona jezi zimependeza kweli na watu wanaingia. Leo tunategemea ni kijani, njano, nyeusi.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.